الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Waliomuitikia Mwenyezi Mungu na mtume baada ya kwisha patwa na majeraha, kwa waliofanya wema miongoni mwao na wakamcha Mungu utakuwa ujira mkubwa.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Walioambiwa na watu, kuna watu wamekukusanyikieni, waogopeni. Hayo yakawazidishia imani, wakasema Mwenyezi Mungu anatutosha, naye ni mbora wa kutegemewa.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Basi wakarudi na neema na fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapana baya lililowagusa, na wakafuata wanayomridhi Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kuu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Hakika huyo ni sheitan anawatia hofu marafiki zake. Basi msiwaogope, bali niogopeni mimi mkiwa nyinyi ni waumini.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wala wasikuhuzunishe wale wanaokimbilia ukafirini. Hakika hao hawamdhuru kitu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka asiwawekee sehemu yoyote katika akhera, na yao wao adhabu kubwa.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Hakika wale walionunua ukafiri kwa imani hawatamdhuru kitu Mwenyezi Mungu, na yao wao ni adhabu chungu.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Wala wasidhani wale wanaokufuru kwamba huu muhula tunaowapa ni kheri yao. Hakika tunawapa muhula wazidi madhambi, na yao wao ni adhabu ya kuwadhalilisha.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwacha waumini katika hali mlionayo mpaka pambanue wabaya na wema. Wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu kukujulisheni mambo ya ghaibu.
Lakini Mwenyezi Mungu humteua katika mitume wake amtakaye. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake. Na mkiamini na mkamcha Mungu, mtakuwa na ujira mkubwa.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Wala wasidhani wale ambao wanafanya ubakhili katika aliyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake kuwa ni kheri yao, bali hiyo ni shari kwao. Watafungwa kongwa za yale walioyafanyia ubakhili siku ya kiyama. Na urithi wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote miyatendayo.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waumini hao ni wale ambao wameitikia wito wa mtume wa kuanza upya jihadi baada ya pigo kubwa walilopata katika vita vya Uhud. Kwa hivyo basi wakawa ni wenye kutenda wema na wakajilinda na kuasi amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi wakastahiki ujira mkubwa katika nyumba ya malipo na neema. Hao ndio waliotiwa hofu na watu kwa kuwaambia, maadui zenu wamekusanya jeshi kubwa kukupigeni, basi waogopeni. Na wao hakudhoofika wala hawakulegea, bali walizidi imani ya Mwenyezi Mungu na wakawa na moyo kuwa atawanusuru. Jawabu yao ikawa, Mwenyezi Mungu anatutosheleza. Yeye ndiye aliyetawala mambo yetu na yeye ndiye anayetegemezwa mambo yote. Kisha wakatoka kwenda kwenye jihadi na kupambana na hilo jeshi kubwa, lakini washirikina wakaingiwa na woga, wakakimbia. Wakarejea waumini kuwa wameshinda kwa neema ya salama, ilhali wao wana hamu ya jihadi na wana malipo na thawabu na fadhila ya Mwenyezi Mungu kwao, kwa vile kutia kitisho katika nyoyo za maadui zao, na wao wasipatikane na maudhi yoyote. Walitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu na wao wakaistahiki fadhila yake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu alitakasika, anawabainishia waumini kwamba hao wanaokutieni hofu kuogopa kupambana na maadui zenu si lolote ila ni vibaraka wa sheitani anayewatia hofu wafuasi wake awafanye waoga. Na nyinyi si katika hao, basi msiridhie kutishwa, bali mhofuni Mwenyezi Mungu peke yake kama nyinyi mna imani ya kweli na mnasimamia kutimiza yanayolazimishwa na imani hiyo. Ewe nabii, usihuzunike ukiwaona wale ambao wanazidi ukafiri na wanawania kuzidisha maovu. Hao hawamletei Mwenyezi Mungu madhara yoyote, kwani yeye ni mwenye nguvu juu ya waja wake. Bali Mwenyezi Mungu anataka wasiwe na sehemu yoyote katika thawabu za akhera. Na juu ya kukosa kwao thawabu hizo njema, watapata adhabu kubwa. Hakika watu hao waliohiari ukafiri badala ya imani, wakatafuta ukafiri na wakaacha imani, hawatamdhuru kitu Mwenyezi Mungu, na watapata akhera adhabu kali ya kutia uchungu mkubwa. Wasidhani hao makafiri kuwa vile kuwapururia tunapowakunjulia umri wao na tukawapa njia za starehe katika maisha yao ya duniani kuwa ndiyo kheri yao, kwani kuwaongezea umri na kuwakunjulia riski huwapelekea kudumu na kuchuma madhambi na kuzidi kustahiki adhabu ya kuwafedhehesha aliyowaandalia Mwenyezi Mungu. Haiwi kuwa Mwenyezi Mungu akuacheni enyi jamaa waumini katika hali hii hii mlionayo ya mchanganyiko wa muumini na mnafiki, mpaka watenganishe baina yenu kwa misukosuko na taabu, ili mumuone mnafiki khabithi na muumini mwema. Wala sio mwendo wa Mwenyezi Mungu kumjulisha yoyote katika viumbe vyake habari za ghaibu. Walakini Mwenyezi Mungu humteua katika mitume yake ampendaye, akamjuvya anachokitaka katika mambo yake ya ghaibu. Na nyinyi mkiamini na mkamcha Mola wenu mlezi kwa kujilazimisha kumtii, atakutieni katika pepo iwe ndiyo malipo. Na hayo ndiyo malipo yaliyo bora na makubwa kabisa. Wasidhani wanaofanya ubakhili kwa mali aliyowaneemesha Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na hawayatoi katika leo wajibu na njia za kheri, kuwa ubakhili huo ni kheri yao. Bali hiyo ni shari yenye matokeo mabaya juu yao. Watalipwa malipo maovu kabisa siku ya kiyama. Na adhabu itawaganda kama kongwa au mnyororo aliyofungwa nayo mfungwa shingoni mwake. Kila kiumbe kinamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ndiye mmiliki wao, na yeye aliyetakasika anajua kila mnachokitenda na atakulipeni kwacho.